Wiki hii kwenye Afya Check.
Ni kwamba mwanamke huwa anatoa kitu kinachoitwa yai, si ndio? Yai ambalo huwa linazalishwa au linatengenezwa kwenye tezi za ovaries. Hili yai linaitwa oocyte, na yai hili huwa linatolewa kutoka kwenye ovaries kupitia tukio linaloitwa ovulation, na kila mwezi tukio hili hufanyika na yai hili hutolewa na hutupiwa kwenye mirija inayoitwa fallopian tubes, ambapo hapa kwenye hii mirija yai hili husafiri mpaka kuingia kwenye nyumba ya uzazi.
Kuna vihatarishi ambavyo haviwezi kubadilishwa, ni mojawapo ni umri. Kadri unavyozidi kuongezeka umri, basi vihatarishi vinazidi kuongezeka. Kwa ujumla, umri kuanzia miaka 40 kuendelea huwa ni umri hatarishi kuweza kupata magonjwa ya kupanda kwa shinikizo la damu.
Kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku hapa Clouds TV. Afya yako ni jukumu lako.